Ndio bosi, karibu katika nyumba hii hapa nzuri na ya kisasa kabisa kama unavyoiona. Hii nyumba uko peke yako ndani ya geti. Hii nyumba inapangishwa shilingi 300,000 kwa mwezi. Inatakiwa kodi ya miezi 6. Mita umeme ya kwako, mita ya maji ya kwako. Ngoja tuingie ndani tuone. Ina vyumba vitatu, chumba kimoja master, sebule, dining, jiko. Vyumba vyote vina feni. Hii ndo sebule yetu kama unavyoiona bosi wangu. Sebule kubwa nzuri ya kisasa kabisa. Ina tiles gypsum, dirisha aluminium, kioo kama unavyoona bosi wangu. Hii nyumba ipo hapa Kionda Mazimbu Road, Tushikamane Road. Shilingi 300,000 kwa mwezi, inaitakiwa kodi ya miezi 6. Vyumba vyote vina feni, kuna feni sebuleni, kuna feni kwenye dining, kuna feni jikoni. Hii ni sebule yetu kama ulivyoiona kubwa ya kisasa. Hapa ni sehemu ya kunawia mikono kwenye dining yetu. Dining kubwa na nzuri bosi wangu kama unavyoiona. Na hapo kuna feni kama unavyoiona tajiri yangu, kwa shilingi 300,000 kwa mwezi. Kionda Mazimbu Road, Tushikamane Road. Hii ni jiko, jiko zuri la kisasa bosi wangu kama unavyoliona. Hii nyumba ina tiles gypsum, madirisha aluminium, kioo. Pale jikoni, jiko zuri la kisasa bosi wangu kama unavyoliona tajiri. Maji yana flow ndani muda wote, kuna tanki la maji linakuhusu wewe bosi wangu. Kuna feni napo hapa kwenye dining yetu. Tunaenda katika vyumba vyetu bosi wangu. Nyumba ina vyumba vitatu, chumba kimoja master, sebule, dining, jiko kwa shilingi 300,000 kwa mwezi. Hii ni kodi ya kwenda vyumbani bosi wangu. Tunaenda katika chumba chetu cha kwanza hichi hapa bosi. Chumba kikubwa kizuri cha kisasa kabisa tajiri yangu. Kina tiles safi, gypsum, dirisha aluminium, kioo. Vyumba vyote vina feni. Kuna feni sebuleni, kuna feni vyumbani kote, kuna feni kwenye dining. Tiles gypsum, dirisha aluminium, kioo. Mavyumba ni makubwa kama unavyoyaona. Chumba chetu cha kwanza. Tunaenda katika chumba chetu cha pili tajiri yangu hichi hapa. Chumba chetu cha pili ni chumba master. Chumba kikubwa kizuri cha kisasa kama unavyokiona bosi wangu. Kina tiles safi, feni, gypsum, dirisha aluminium, kioo. Nyumba inapangishwa shilingi 300,000 kwa mwezi. Kionda Mazimbu Road, Tushikamane Road, iko peke yake ndani ya geti. Nyumba haina kipengele. Kipengele uje nacho wewe tajiri. Hii ni toilet yetu kwenye master yetu. Hapa ni sehemu ya kunawia mikono. Hiki ni choo chetu bosi wangu unavyokiona. Choo kizuri cha kisasa. Choo kizuri cha kisasa bosi wangu kama unavyokiona. Chumba kikubwa na kizuri. Nyumba ya vyumba vitatu, chumba kimoja master, sebule, dining, jiko pamoja na choo. Hii ni chumba chetu cha tatu kama unavyokiona. Chumba kikubwa kizuri cha kisasa kabisa bosi wangu. Hii nyumba ina kipengele tajiri yangu. Iko peke yako ndani ya geti. Vyumba wote vina feni, sebuleni kuna feni, kwenye dining kuna feni, jikoni pia kuna feni.
Kwa shilingi 300,000 tu kwa mwezi. Ngoja tuone choo chetu public hichi hapa kwa ajili ya wageni. Choo kizuri cha kisasa bosi wangu. Sehemu kuna hiyo mikono hiyo. Kwa shilingi 300,000 kwa mwezi mmoja. Nyumba ya vyumba vitatu, chumba kimoja master, sebule, dining pamoja na jiko. Umeona mazingira yote yatakuhusu wewe bosi wangu, unaweza ukafuga hapa. Mtoto tukuzungushe na huku pamoja na tajiri yangu, parking yote hii ya kwako. Tenki la maji linakuhusu wewe hilo hapo. Mota hii kwa ajili ya kupandishia maji kwenda kwenye tenki. Hichi ni kibanda chako cha mlango wa nyuma, kutoka mlango wa kuingilia jikoni. Hili lote eneo linakuhusu wewe tajiri yangu. Nyumba haina kipengele. Shilingi 300,000 kwa mwezi, uko peke yako ndani ya geti. Kihonda Mazimbu Road, Tushikamane Road. Ukichelewa uikuti. Nyumba nzuri ya kisasa, full paving kama unavyoona tajiri yangu, peke yako ndani ya geti kwa shilingi 300,000 tu. Karibu bosi wangu, ulipie nyumba hii nzuri ya kisasa, uishi sehemu nzuri wewe na familia yako. 300,000 kwa mwezi.